Nataka kufahamu ilikuwaje wakati unaambiwa sasa bwana, hii season 2 inabidi uwepo, lakini sasa inabidi tutoe ndevu, tutoe kila kitu, kipara nini. Ilikuwaje? Yani ulichukulia vipi, ulipokeaje kwa mara ya kwanza wakati unapewa hizo taarifa?
Kwa kawaida ukiwa kama msanii ambaye ushakuwa star alafu ukaambiwa ubadilishe muonekano na mashabiki washazoea kuona una midevu na nini, inakuwa ngumu, na watu wengi sana wanakataa kufanya hivyo, lakini mimi niliambiwa inabidi ubadilike uwe hivi. Nikamwambia basi fresh, ngoja niangalie sasa hii character mimi naivaaje, alafu natoka kwenye hali ile ya kuwa Ntiba niwe Zinga, sasa nakuwaje Zinga? Kwa hiyo nikatengeneza character fulani, nikamtengeneza Zinga mwingine kabisa na kipala na nini. Hata Clam Vevo mwenyewe alivyoangalia akasema, da, wewe mtu wa ajabu sana. Yaani umekubali kunyoa, umekubali kunini, kuna wenzio wamekataa, wanakataa. Akaniambia wewe ni mtu wa ajabu sana. Kwa hiyo hicho unachokifanya utafika mbali, unabadilika badilika.